وهو الذي فضل بين المساجد رباطا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Ikhwani, ndugu zangu, kina baba kadhalika kina mama, awali ya yote kwanza tumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kwa fadhila zake kwa mara nyingine ametuazima pumzi akatujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kuhudhuria katika muhadhara huu. Siku zote nimekuwa nikinena ya kwamba huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu, bali ni mapenzi na utashi wake Allah tabaraka wa taala. Hivyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia neema kubwa na jukumu letu kujifaharisha kwa neema hii kubwa na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kufungua vinywa vyetu na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, hakuna kilichotukusanya mahala hapa isipokuwa kila mmoja anayo matatizo yake. Wapo ambao wana changamoto za kiafya, lakini kuna wengine wana changamoto za kiuchumi. Wapo ambao wana matatizo katika ndoa zao, na kuna wengine wana matatizo katika biashara zao, lakini pia wapo watu ambao wana changamoto za kupata kazi na kadhalika. Matatizo yote hayo na changamoto zote hizo haziondoshwi isipokuwa kwa msaada wa dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ad-du'a yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa wa kumnufaisha mwanadamu kwa kuliondosha balaa ambalo limemshukia, iwe balaa lenyewe limeshuka kwenye afya yake au katika milango yake ya mali au katika biashara zake au katika ndoa yake au katika milango yake ya kazi na kadhalika. Dua ndiyo kitu pekee kinachoweza kukuondoshea balaa hilo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa mimma lam yanzil, kadhalika dua ina uwezo mkubwa wa kulizuia lile balaa ambalo bado halijafika, huenda kesho au kesho kutwa au wiki ijayo au mwezi ujao limepangwa likushukie. Kwa hiyo kabla ya kushuka ni dua pekee ndiyo ambayo ina uwezo wa kulizuia balaa hilo. Na hizi dua tunazozisoma zina masharti yake, zina adabu zake, lakini pia zina nguzo zake. Ukikosea masharti ya dua na ukakosa adabu kwenye dua na ikawa nguzo zake hazikutimia, hata ungeomba mara 1000 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukujibu. Na ndiyo maana unaruhusiwa kujiombea wewe mwenyewe kama unazijua shuruti zake na kama unazijua adabu zake, lakini pia kama unazijua nguzo zake. Lakini kama huyajui haya, basi ni vyema uende kwa wale waliojaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kutambua masharti ya dua, adabu za dua na nguzo za dua, ili wakuombee dua yako iwe makbula inda Allah. Na ndio maana tunaona baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wanakwenda kwa Mtume, wakifika wanamwambia, ya Rasulullah, mimi nina matatizo kadhaa wa kadhaa, naomba uniombee dua. Kuna mama mmoja alikuwa na maradhi ya kifafa, anaanguka kifafa, akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ana usra, mimi nina maradhi ya kuangushwa, naanguka kifafa. Na nyinyi mnayajua maradhi ya kifafa ni maradhi mabaya. Usiombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akujaribu kwa kukufa maradhi haya. Kwa hiyo mama huyu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, naomba uniombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aniponye maradhi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukitaka nitakuombea kwa Allah na Allah atakuponya, lakini ukifanya subira basi wewe una malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mama akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi niko tayari kufanya subra, lakini pale ninapoanguka kifafa huwa na kawaida ya kuvua nguo na baki uchi na dhalilika. Kwa hiyo nakuomba ya Rasulullah, niombee kwa Allah nikiwa naanguka nisiwe navua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono yake mitukufu akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mama kifafa kile kilikuwa kinamuijia amelala au akiwa amesujudu, anaanguka taratibu. Huu ni ushahidi unaonyesha kwamba kuombewa dua ni jambo ambalo limejuzu, na msingi huu ametuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa na propaganda za kusema kwamba haifai kuombewa dua, unatakiwa ujiombee wewe mwenyewe. Tukio hili ni maarufu sana na linapatikana katika kitabu cha Riyadhus Salihin. Mtume kamuombea huyu mama. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha safara ahadukum falyuwadda ikhwanahu almuslimin, anapotaka kusafiri mmoja wenu basi awaage ndugu zake Waislamu. Fa inna Allaha ja'ilu fi du'aihim baraka, hakika Mwenyezi Mungu ataweka katika dua yao baraka. Kuaga alikokuwa anakukusudia Mtume mahala hapa ni kuwataka ndugu zako wakuombee dua. Ndugu zako wanapokuombea dua, na hususan wanapokuwa wengi, basi Allah huwa anajalia baraka kwenye hiyo dua, kwa sababu huwezi kujua ni kinywa gani ambacho Allah amejalia kabuli, kikiitikia amin, inaweza ikawa ni sababu ya kujibiwa dua yako. Leo hapa tumekusanyika takriban watu 2000, na tunapoomba dua kila mmoja yuwaitikia amin. Hivi unajua dua yako inaweza ikajibiwa kupitia kinywa cha nani? Kwa sababu humu pana mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha ibadun idha aradu arada, in sahha alhadith. Anasema hakika Mwenyezi Mungu anao waja wake, wanapotaka majambo Na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anataka. Sasa katika mkusanyiko kama huu ni vigumu sana kutokujibiwa dua yako. Na mimi nataraji kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukishiriki katika dua hizi bidhati alqalbi wa ikhlasi niyya, kwa dhati ya moyo wako na kwa nia iliyokuwa safi, halitomalizika kongamano hili la dua isipokuwa Allah atatatua changamoto zako. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Tunakwenda kuisoma duaul basmala kama alivyoitangaza Samahat Sheikh Ibrahim Bakonzi kwamba mbele yetu tuna dua inayoitwa duaul basmala. Nini maana ya duaul basmala? Maana ya duaul basmala ni duau bismillahir rahmanir rahim. Tunaposema albasmala tunasema ni kwa kifupi tu, ni kama vile mtu aseme hauqala, ikiwa na maana ya la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Au unaweza ukasema alhamdala, ikiwa na maana ya alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo tuna dua mbele yetu inayoitwa duaul basmala, ambayo dua hii ni kwa ajili ya fathul jasad, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungue miili yetu ili tuweze kufanikiwa katika afya, aifungue miili yetu tufanikiwe katika uchumi, aifungue miili yetu tufanikiwe katika biashara zetu, aifungue miili yetu tufanikiwe katika ndoa na kazi na kadhalika. Na mimi naamini kwa sababu tuna machungu na tumeumia na tumeteseka, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kutupoza machungu yetu kupitia duaul basmala. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Duaul basmala ni katika dua kubwa, na kuna baadhi ya watu hupata wakapinga, wanasema eti hakuna dua kubwa. Na sisi marejeo yetu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiye tunamuuliza, ya Rasulullah, tuambie hakuna dua kubwa? Mtume siku moja ameketi na maswahaba wake, akawaambia, enyi maswahaba wangu, hakika yeyote anapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anaweza akamjibu katika moja ya hali tatu. Hali ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja akasema, imma an yuajila lahu da'watahu. Unapokuwa umekaa kitako kama hivi, ukanyanyua mikono yako ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah anaweza kukuharakishia majibu yako hapo hapo ulipokaa, kabla hata ya kunyanyua makalio yako. Na mimi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa duaul basmala tutakayoisoma awajibu miongoni mwenu kabla hata ya kunyanyua makalio yao kutoka katika zile majlisi za dua. Tusemeni amin, tusemeni amin. Hii ni hali ya kwanza. Ukiomba vizuri hujanyanyuka tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kujibu. Lakini hali ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirah. Anaweza mtu akaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtunzia yale majibu, akaja kumjibu akhera. Na wengi hatupendi kujibiwa akhera, kwa sababu kila mmoja iliwatambua ili ajibiwe akhera lazima afe, azikwe, afufuke, ahesabiwe, aingie janna, ndio alipwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii hali ya pili wengi hawaipendi. Lakini hali ya tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha. Ima mtu anapoomba dua, Mwenyezi Mungu huenda akamuondoshea mabalaa, matatizo yanayolingana na ukubwa wa dua aliyoiomba. Ukiomba dua ndogo, Matatizo yatakayoondoshwa ni yale madogo madogo. Kadhalika ukiomba dua ya wastani, matatizo yatakayoondoshwa ni yale ya wastani. Lakini ukiomba dua kubwa, matatizo yatakayoondoshwa pia yanakuwa ni makubwa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, unapoomba Allah anaweza akakuondoshea matatizo yanayolingana na ukubwa wa dua uliyoiomba. Mtume aliposema maneno haya, maswahaba wakasema idhan nukthira ya Rasulullah, ikiwa ni hivyo ewe Mtume wa Allah, basi tufanye wingi wa kuomba dua, tuombe dua kubwa kubwa. Maswahaba waliposema hivyo, Mtume akawaambia fallahu akthar, mkizidisha kuomba na yeye Allah anazidisha kukuondoleeni matatizo. Kwa hiyo dua kubwa jamani zipo, msidanganywe. Na miongoni mwa dua kubwa ambazo tunataraji kwenda kuzisoma ni hii duaul basmala, dua ya bismillahir rahmanir rahim. Kupitia dua hii mnakwenda kufunguliwa katika milango yenu ya afya, tusemeni inshallah. Kupitia dua hii mtafunguliwa katika milango ya mali, tusemeni inshallah. Mnakwenda kufunguliwa katika biashara, ndoa, kazi na kadhalika, tusemeni inshallah. Almuhimu, ninachokitaka kwenu nyinyi ni kuchukua fursa ya kwenda kujiandikisha. Dua hiyo haitofanyika hapa uwanjani kwa sababu kibali chetu kitakoma, itafikia mwisho. Dua hii itafanyika ukumbini na kila mmoja ataingia kwa kukaguliwa jina lake, na ukumbi hautoshi watu wengi. Ukumbi unatosha kuingiza watu 200 au 300 hivi. Kwa hiyo ukiwahi utapata fursa hiyo. Imamu Sha'rawi rahimahullah anasema alfursatu la tataqarraru, fursa huwa haijirudii mara mbili. Ikikupita duaul basmala huenda usiipate katika maisha yako yote. Tunapozungumza dua ya bismillahir rahmanir rahim, kuna baadhi ya watu wanadhani ni hayo maneno mafupi tu ya bismillahir rahmanir rahim. Sivyo jamani. Wanawazuoni walifuatilia siri ya majina matatu yaliyoko katika bismillahir rahmanir rahim. Walifuatilia jina la Allah, Allah lililoko katika bismillah, lakini wakafuatilia jina la Allah ambalo ni Ar-Rahman, na wakafuatilia jina la Allah ambalo ni Ar-Rahim, na wakaiangalia kazi ya bismillah, namna ambavyo ina uwezo wa kutatua changamoto za maradhi, namna ambavyo ina uwezo wa kutatua changamoto za kiuchumi, biashara, ndoa na kadhalika. Walitazama bismillah wakapata dua moja kubwa sana na ndefu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema satru ma baina a'yuni jinni wa auratu bani adam idha dakhala ahaduhum al-khala bismillahir rahmanir rahim, kinga iliyoko baina ya macho ya majini na tupu za binadamu pindi mmoja wao anapoingia chooni anatakiwa aseme bismillahir rahmanir rahim. Ukisema bismillahir rahmanir rahim pale unapoingia chooni, Mwenyezi Mungu anakukinga na macho ya majini, kwa sababu mle chooni kuna majini wa kike na kuna majini wa kiume, na wamekaa humo kwa lengo moja tu la kumngojea mwanadamu ili waweze kumfanyia uadui. Na ndio maana utaona leo hii wengi wanapata viharusi, ukimuuliza umeangukia wapi, anakuambia chooni. Na mara nyingi wale walioanguka chooni akitoka ni vigumu sana kupona. Lakini kinachoweza kumnusuru mwanadamu asipate madhara pindi anapoingia chooni ni kusema bismillahir rahmanir rahim. Halafu leo unatangaziwa duaul basmala, dua inayotokana na hii bismillah, wewe unadogesha majambo na unadharau. Hii dua itakwenda kukusaidieni, kusemeni inshallah. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha waqa'ta fi warata, Utakapotumbukia katika tatizo la aina yoyote, iwe umetumbukia kwenye tatizo la maradhi, ugumu katika mali, au ugumu katika biashara, katika ndoa, katika kazi na kadhalika. Idha waqa'ta fi warata, ukitumbukia kwenye tatizo la aina yoyote ile, Mtume anasema faqul bismillahir rahmanir rahim la haula wala quwwata illa billah. Sema maneno hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiyatamka maneno haya, yasrifu Allahu ma shaa min anwa'i albala, Mwenyezi Mungu atakuondoshea aina nyingi za mabalaa. Sasa hiyo ni bismillahir rahmanir rahim, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ukaitamka mara moja tu. Sikwambii ikitamkwa hii bismillahi kifundi, namna ambavyo wanawazuoni wameiandika hivi, ni mabalaa mangapi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kukuondoshea. Wallahi nawaonea huruma sana wale ambao watapitwa na fursa hii, fursa ya kushiriki katika duaul basmala. Shilingi 10,000 utaifanyia nini wewe? Sana sana utakwenda kuvutia ugoro, hatimaye utapata saratani. Haina msaada isipokuwa itakusaidia sana ukishiriki katika dua hii. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha dakhaltum buyutakum, mutakapoingia au mnapoingia kwenye majumba yenu, fasallimu ala ahliha, wasalimieni watu waliomo ndani ya nyumba. Wa idha ta'imtum, na mnapokula, fadhkuru smallaha ta'ala, basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu mtukufu. Fa idha sallama ahadukum hina yadkhulu baitahu, Mtume anasema anapotoa salamu mmoja wenu pindi anapoingia nyumbani kwake, wa dhakara smallahi ala ta'amihi, na akalitaja jina la Mwenyezi Mungu pale anapokula chakula, qala shaitanu li ashabihi, pale pale shaitani huwa anawaambia wafuasi wake wale mashaitani wenzie, anawaambia nini? Anawaambia la mabita lakum hahuna wala asha. Jamaa zangu we, leo hapa nyinyi hamna nafasi ya kulala wala hamna nafasi ya kula chakula. Kinyume chake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha lam yusallim wa lam yadhkur isma Allah ta'ala, kama anaingia ndani ya nyumba ikawa hakutaka kutoa salamu na pale anapokula hakutaka kulitaja jina la Allah, qala shaitan, shaitani husema adraktumul mabita wal asha, mmepata sehemu ya kulala na mmepata sehemu ya kula. Wapo watu wengine hawapigi bismillah, wakila wanakula na mashaitani, na ndio maana chakula kinamalizika, kinaongezwa kingine, kinamalizika, kinaongezwa kingine, mpaka kinakwisha kile chakula ambacho walipanga watakunywa asubuhi na chai. Chakula kimemalizika, hawajashiba. Kwa nini? Walikuwa wakila na mashaitani. Mashaitani wanawaona, lakini wao hawawaoni mashaitani. Lakini pia unaweza ukalala wewe ukadhani umelala peke yako, kumbe umelala na mashaitani. Usiku unahisi umebanana, unapata ndoto chafu. Wapo watu ambao wanaota wanakula vyakula, hawa wanalishwa hawa, na hii inaitwa ni sihrul maakul, uchawi wa kulishwa. Anashtuka kutoka usingizini, tumbo limejaa gesi, tumbo linaunguruma. Kuna wengine wanalala wanaota wanaporomoka. Ukishaota unaporomoka wewe, ni ndoto za kishaitani, na kweli utaporomoka kiafya, utaporomoka kiuchumi, utaporomoka kibiashara. Mume alikuwa anakupenda, mapenzi yataporomoka. Kitu kikubwa kinachoweza kukunusuru wewe ni kuleta dhikri mfano wa hizi. Sasa mpaka wanawazuoni walipoinamisha vichwa vyao na wakapata duaul basmala, dua ya bismillahir rahmanir rahim, jueni kwamba ina msaada mkubwa katika maisha yenu, ina msaada mkubwa katika milango yenu ya mali, ina msaada mkubwa katika biashara zenu, ina msaada mkubwa katika ndoa zenu. Tujitahidini, tujiandikishe ili tuweze kushiriki katika dua hii. Mimi naamini Allah subhanahu wa ta'ala Anakwenda kutuondoshea mazito tuliyonayo, tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Almuhimu, ukishajiandika siku hiyo, njoo na nazi yako moja, uje nayo hali ya kuwa umeiparura, kwa sababu inakuja kuwekewa mchoro wa aya kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ameisifu hii Qur'an akasema, tibyana likulli shay'in, ni ufafanuzi, ni ufumbuzi, ni suluhisho la kila tatizo. Na aya itakayowekwa pale juu, waja'alna, anasema Mwenyezi Mungu, awalam yarau alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Hivi hawaoni wale waliokufuru ya kwamba mbingu na ardhi zilikuwa zimeungana, Mwenyezi Mungu akazitenganisha. Na mimi ninataraji kupitia dua basmala na siri aliyoiweka Allah kwenye zao la nazi, anakwenda kututenganisha siku hiyo na mabaya tulionayo katika miili yetu, tusemeni insha Allah. Anakwenda kututenganisha na ubaya ulioko katika milango yetu ya mali, tusemeni insha Allah. Allah anakwenda kututenganisha na ubaya ulioko katika biashara zetu, tusemeni insha Allah. Lakini pia anatutenganisha na ubaya ulioko katika ndoa zetu, kama alivyozitenganisha mbingu na ardhi. Mbingu zikajitegemea na ardhi zikajitegemea. Lakini kwenye aya hii Allah anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na kila kitu tumekipa uhai kutokana na maji. Hakuna maji yenye ubora mkubwa katika tiba kama maji ya nazi, ukiondosha maji ya Zamzam. Na mimi ninaamini kupitia hayo maji ya nazi ambayo yatafanyiwa duaul basmala, ukayatumia kwa kunywa au kuoga, Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kubatilisha miguso ya kichawi, tusemeni insha Allah. Ukayatumia kunywa au kuoga, Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kukuondoshea hasadi na vijicho, tusemeni insha Allah. Lakini pia anakwenda kukuondosheeni miguso ya kishaitani. Lakini haya maji yanatakiwa yaguswe na atharul matlub, na vinasaba vyenu. Ikiwa mchawi anapotaka kukuroga wewe, lazima atumie vinasaba vyako. Kuna kanuni inayosema